Lete baba.
Baba za ndani zinasema kwamba Mwambino Diamond Platnumz D3 3D Toto la Kimanyema, babake Nilan, babake Tifa, babake Abdul Junior na wengineo.
Lete baba. Naam. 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 Naam.
Inasemekana kwamba Diamond Platnumz kabla ya kumpata Zuchu na kumtia ndani alioa.
Right, welcome guys to In the International Blogger once again. Now the biggest trending story yenye ina trend pale Tanzania ni eti kwamba Diamond Platnumz manze ameoa bibi wa pili. Of course tunajua kwamba Diamond Platnumz alifanya harusi na Zuchu tu hapa juzi juzi. Now the story that is trending ni eti kwamba Diamond also has another wife ambaye anaitwa Aaliyah. Now Aaliyah, if you don't know Aaliyah, Aaliyah is also working there in Wasafi Media. Manze, so inamaanisha huyu jamaa anakula tu watu wenye tu wako around here. Yaani my employers wake ndio anagonganga manze, but it's okay. So this is a story that ina trend pale Tanzania right now, and check it out and don't forget to tell us what you think about it down there on the comment section. So check it out.
Halo.
Kungwi, mambo ya ndoa hayo.
Oh, toba toba toba. Haya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, vipi hali?
Safi, lakini si umeona?
Nayasikia.
Sija kusurprise wala nini.
Yaani nayasikia mahabari ya moto moto.
Hivi mtu akioa mke wa pili, kwani kuna shida ya mwanamke kuumia sana?
Kuna shida ndiyo sana, yaani unaumia. Mi mwenyewe si nime experience hivyo vitu
Uliumiaje?
mpaka hata takinilipata.
Jamani.
Niliumwa sana, nilikuwa ICU.
Aise, havizoeleki.
Ha, hakuna. Alafu havina mkubwa wala mdogo.
Zuchu amemunfollow Diamond. Na juzi watu wanasema ni manager wa Zuchu anaitwa Shamira Mshangama aliposti video akiwa anawaambia wanawake wasio wanapenda kususa.
Ehe, ehe,
Watu wamechukua ile video ya Shamira wakaunganisha na Zuchu kumunfollow Diamond, wakapata jibu kwamba Zuchu na Diamond kwenye ndoa yao kuna shida.
ehe, ehe.
Kwenye hii weekend iliyoisha jana, kuna vitu vingine vinaendelea wakiwa wanahusanisha kwamba Diamond na Aaliyah wameoana. Yaani Diamond kamuoa Aaliyah mke wa pili.
Ehe.
Inahitaji nini mwanamke awe na uvumilivu kiasi gani akisikia mume wake kaoa? Pengine labda atengeneze utayari wa namna gani?
Kwa kweli huwezi kuwa na utayari, huwezi. Hata uwe na nguvu za aina gani, uwe superpower, lakini huna nguvu, huipati nguvu, huipati.
Do.
Yani nakuhakikishia.
Kama kijana kama yule Diamond alafu awe na mke mmoja tu, kusema kweli mimi nashukuru Mungu na tetesi nilizokuwa nazo kwamba sasa hivi ana mke wa pili. Yule ana mathna sasa hivi, ana Aaliyah binti mrembo, mtoto kama Kiarabu.
Ya huyu mtangazaji,
Yule Aaliyah kama Mwarabu hivi.
mtangazaji wa Wasafi.
Kama si Mwarabu yule mtoto wa Kiarabu yule. Kashaoleka tayari, mke wa mtu yule.
Yule sasa
Yule mke wa mtu acha alikuwa sasa hivi ni mke wa mtu.
alikuwa shoga yake Zuchu yule.
Kwani shoga haolewi? Ndio vizuri. Mashoga wakaolewa pamoja ndio ushoga unapendeza zaidi. Sasa mwenzetu anasusa eti anakasirika. Unakasirika wewe ni mtoto wa Kiislamu, umezaliwa Zanzibar na umesoma dini, waujua Uislamu, wasusa mtu kutekeleza maadili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza sunna. Sunna ya Mwenyezi Mungu akasirika. Wewe Muislamu wa wapi? Wewe Muislamu wa wapi wewe chukilano? Wakasirika kwa sababu mumeo kawa mke wa pili.
Actually, as it seems, inakaa ule Amanda mwenye Zuchu alikuwa anaimba "Oh, who is Amanda?" Inakaa ni kama ilikuwa nafaa kuimba "Who is Aaliyah?" And she is not from Kenya or Uganda. She's actually from Tanzania. And she's actually your friend. She's actually working on your husband's studio. Manze, that is the unfortunate incident. Na unajua kama kawaida Kenyans manze, Kenyans are Zuchu hawapatani, and of course Kenyans are celebrating at this particular time. So these are some of the reactions from Kenya. Check them out.
Bwana, wewe taarifa zako sijui zinasemaje, lakini zile ambazo mimi zimenifikia katika meza yangu ya habari ni kwamba Chibu Dangote aoa mke wa pili.
Ndiyo, ndiyo, ni kweli
Chibu Dangote
aoa mke wa pili.
baada ya harusi ya Chibu Dangote na Zuchu.
Ndiyo,
Unajua Wakati Zuchu amejoin Wasafi, Zuchu hakuwa na mahali pa kukaa.
Naam. Ndio.
Alipokuwa amekosa mahali pa kukaa, huyu Aaliyah
Aaliyah. Ndio.
ambaye alikuwa presenter Wasafi ndio akamkaribisha Zuchu akae naye.
Ndio.
So kaa Aaliyah na Zuchu wanakaa pamoja kwa nyumba moja, nyumba ya Aaliyah.
Ndio. Ndio.
So wakati huo ilikuwa tayari Diamond na Aaliyah wanadeti.
Kabla wapatane na Zuchu.
Kabla Zuchu ajoin Wasafi.
Yes, yes, yes.
Sawa? Walikuwa wanadeti.
Naam.
Zuchu alivyojoin Wasafi, bwana kijana toka Tandale akanogewa na Zuchu. Alijaribu, unajua Diamond wa kujaribu jaribu.
Ndio.
Na kuna demu fulani ukijaribu unakwama. Sasa akajaribu kwa Zuchu.
Ndio.
Yale mauno Zuchu alimpigia, kijana akachanganyikiwa.
Ndio.
Maana ilikuwa anataka kupiga hit and run.
All right.
Sasa alivyopiga mauno pale akahit, akastick. And no running from mtoto wa kike wa Zenji.
You know?
Sio kama naelewana?
Vizuri.
So wakati ambapo Zuchu akagundua kwamba kumbe Chibu Dangote pia ana date Aaliyah, ikabidi Zuchu akosana naye, akazua sana Diamond akamnunulia nyumba kando.
Ndio. Ehe. Ndio.
Kama naelewana?
Naam.
Wakakosana na Aaliyah. Walivyokosana Aaliyah Zuchu, Zuchu akaambia Diamond, kama umfuti kazi na kuacha. Kama umfuti hali ya kazi na kuacha.
Na kuacha.
Kijana wa Tandale akafikiria maono ya Zanzibari, akaona Aaliyah we nenda. Angalia tutaonana baadaye.
Bwana we.
Aaliyah akafanya nini?
Akaenda.
Bwana akaupiga mwingi sana Zuchu, kwa uwanja umembakia. Sio kama tunaelewana?
Vizuri.
Uwanja ulivyombakia, akanogewa Diamond akamoa Zuchu.
Naam.
Lakini kwa sababu Diamond naye pia ni kijana ambaye si mbaya, waliomzunguka ndio wabaya, akaamua kufunga ndoa nyingine ya siri.
Ndio. Akamuoa Aaliyah ambaye amezaa naye mtoto mmoja.
Aaliyah. Pigo tena zaidi.
Nasemaje?
Maimartha kapasua mbarika bwana.
Ndio. Akasemaje?
Sawa bwana, kwani hamujui? Hamujui kwamba Chibu Dangote ameoa mke wa pili? Hamujui nyinyi?
Wacha nitafute Maimartha.
Cheze Maimartha hapo tuone wa Kenya na Watanzania wote wamsikize Maimartha.
Anasemaje?
Anasema kwani hamujui nyinyi?
Kwamba imefanyika?
We zombi, we zombi, hamujui nyinyi?
Twende kazi.
Of course guys, that is the actual situation manze. Wewe. Of course, ukienda pale kwenye mtandao wa Instagram, Zuchu amemunfollow Diamond na Diamond pia sijui kama amemunfollow Zuchu, but that is the story that is trending manze. Na as you've heard manze, yeah. So as Kenyans, am I happy about that? I don't know, but what I think and what I know is that Diamond is a Muslim, so at any time, at any particular time, he can always marry a second wife or a third wife. Tell us what you think about it. Don't forget to subscribe. Don't forget to like the video. See you in the next.